Kama mfano wa Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam, wako baadhi ya mashekhe wanatoa kisa kwamba aliumwa mpaka akaoza akatoka mafunza, lakini katika kutafsiri Qur'an anasikia naye anakwenda kufundisha kwa mwingine kwa sababu anatafsiri Qur'an, hukumu yake inakuwaje katika watu hawa wawili, yule wa mwanzo na huyo anayesikia akaenda akafundisha wengine?
Yule wa mwanzo akiwa naye ndo ameanza au naye alisikia? Maana hapo kuna cheni hapo.
Yeye shekhe,
Shekhe na anajua kwamba hichi kisa sicho.
Allahu a'lam.
Anataka hapo, Allahu aalam tena hapo. Yaani nataka hapo. Umeona kama hivi hapa nimefundisha, nimewahi jamani. Kuna visa mtakivisikia hivi nimewaambieni vile viacheni Kwa sababu mimi nafanya research. Sawa sawa. Na wote huna haki ya kusema kama huna research. Usiseme, Mungu amekataza, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sama wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu Na siku hizi alhamdulillah, siku hizi alhamdulillah, wanachuoni waliotangulia wametufanyia kazi kubwa sana. Sawa? Kuna kitabu kabisa kinaitwa Badai'u Zuhur. Badai'u kimeandikwa na mmoja katika wanachuoni. Yaani amekusanya vile visa vya uongo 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 vyote akavitia katika kitabu kimoja, akasema kakiita Badai'u Zuhur, yani uongo wa ajabu uliodhihiri huu. Yani ukiona kitu kiko humu ujue uongo. Maalasafi shadidi. Sasa kuna watu hawajui, wanachukua kitabu kile kile ndio wanafundisha. Ndio hapa nilisema neno la silsila, sanad. Nani kakufundisha? Na yeye kafundishwa na nani? Na yeye kapata kutoka kwa nani? Ilmu ni amana, elimu ni na amana. Inatakaje? Itekeleze amana kwa namna nzuri sana, utaingia katika nifaq. Sio kwa sababu Mungu amekujalia kama hivi, amekuwekea watu wamekaa masaa mawili wanakusikiliza, tena ndio unawapwaga tu, unawapwaga tu. Usiwaongopee. Ujui sema sijui, najua. Sasa kama shekhe umekaa unajua huu ni uongo, na kwa vile watu wenyewe maskini ya Mungu wamejikalia wanasikiliza, unawaongopea, unaongopa, ni makosa. Sawa? Mtume amekataza hilo kabisa. Kafikia pahala kusema mtu atakayeniongopea mimi, atakayenizushia habari zinatoka kwangu, ilhali anajua ni uongo, faliyatabawa maq'adahu minan nar. Hadithi ya Mtume. Mtu huyu ajitafutie mwenyewe chumba chake motoni. Huyo ni Mtume. Je, Mungu? Je, Mungu? Tuwe makini. Sawa eh? Lakini sasa kama ndio mimi nimepokea, ninamwamini Walidi, yuko pale Walidi anakaa anasema, sasa Walidi kasoma alhamdulillah, ananiongopea na ule uongo mimi nikauchukua nikaupeleka huko, sijui kama Walidi pale alikuwa afaje. Mimi sina dhambi, dhima ya yule alioniambia mimi urongo. Ukisoma chukua kisa cha Saidna Umar bin Abdul Aziz Amirul Mu'minin, wakati ishaanza kudhihiri fitna na watu wanachomeka chomeka vitu, wakati huo Mtume shakufa, makhalifa wale wanne washafanyaje, washakufa nao wote, lakini mtu kama Abu Huraira bado yupo. Alimuhamisha kutoka kule akamleta kwake, akamwambia nataka wewe, kwa sababu umekaa sana na Mtume Muhammad, nataka unifundishie watoto wangu, unifundishie hawa hapa. Akaanza kuwafundisha, lakini kabla hapo akatafuta watu hawa waandishi, amewaambia jificheni kwenye pazia karibu ya Abu Huraira, wakati anasoma kuwasomesha watoto wangu, andikeni kila anachokisema. Akisema qala Rasulullah, qala Allah, wakaandika kwa muda miaka miwili na miezi 6. Kisha Saidna Umar bin Abdul Aziz akaja akaambia Abu Huraira, full stop. Umewafundisha? Umewafundisha muda gani? Miaka miwili na nusu. Ah, hawa bwana hawezi kujua. Rudia tena. Rudia. Akawaambia wale, jificheni sasa. Je, atapita mule mule? Kwa muda miaka miwili na mwanamume yule akapita mle mle. Watu wa zamani walifanya hivyo. Wenzetu kwa kutaka kuiona hii ni dini isitiwe tiwe mikono, walikuwa na juhudi hizo.
Ndio hapo unaposikia kuna wakina Imam Shafi, Imam Abu Hanifa. Hawa viongozi hawa wote wamefanya kazi ya kutunyambulia sisi, sawa sawa na mtoto hana meno unamsagia chakula apate. Sasa sisi mie na wewe ni kwenda tu katika zile maktaba zao na vitabu vinajulikana vizuri kabisa. Na wallahi niwaambieni, wali sacrifice maisha yao kwa ajili ya umma huu. Kuna kitu kinaitwa Al-Muhadhab, kitabu kinaitwa kitabu Al-Muhadhab. Mwenyewe aloandika kile kitabu Al-Muhadhab, inasemekana alikuwa hana hata wakati wa kununua nguo, alikuwa nguo yake hii kwa ajili ya kusafisha rongorongo, muda wote amejificha, anatafuta usahihi katika elimu. Basi ilikuwa hata nguo ana moja, na siku akitaka kufua anakwenda huko mtoni, anapofua watu anasubiri watu wote wameondoka, kisha yeye anajivisha michanga, maanake anavua nguo anajivisha, ndo anafua, kisha anabaki pale mchangani mpaka nguo ikauke, watu hakuna, anakurupuka, anavaa kanzu yake, anaenda kufanya kazi ya ilmu. Sasa wewe unapata nafasi ya kuongopa wapi? Vitabu vipo hivi, na uzuri vitabu sio tena nakwambia kabisa hii dhaifu, hii kadha, hii kadha. Unaweza unaita uongo wa nini? Ndio pale tumesema tizama unasoma kwa nani, imekuwaje? Sawa sawa. Ukisimama sehemu kama hii, unachotaka kusema ukiambiwa umekipata wapi, rudisha, nimekipata hapa. Sio ile mimi ndo nasikia hivi. Na wengi Waislamu tuna desturi ya nini? Unajua mashehe bwana, mimi nawasikia mashehe wanasema, bwana acha hii. Kile kisa cha Imamu Abu Hanifa nakitoa sana, nakitoa sana, nakitoa sana kile, na nakirudia sitochoka. Imamu Abu Hanifa siku moja alikwenda kufanya umra. Alipomaliza kufanya umra kama kawaida yake ananyoa. Alipofika kwa kinyozi, kinyozi alimwambiaje? Elekea kibla. Kabla ya kunyoa, elekea kibla. Mikono yako weka hivi. Akamsumbua sumbua pale bila ya kujua kwamba huyu ni nani? Mwanachuoni mkubwa. Imamu kwa sababu anataka kusoma, elekea kibla, kaelekea. Sijui nyosha miguu, sema hivi, kasema yote. Yule bwana alipomnyoa, alipomaliza akaambia, bwana bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia, lakini kabla sijakupa hela yako naomba nikuulize kitu. Nilivyofika umeniambia nielekee kibla, nimeelekea. Niseme maneno gani? Nikasema naomba unipe dalili ya yale uliyosoma, ulionitaka niyafanye, umeyapata wapi? Akaambia, bwana mimi mwenyewe nasikia sikia tu hivyo, mimi nasikia sikia tu. Umenielewa? Akasema haya bwana, pesa yako hii. Akaondoka kwa hasira, alirudi katika hema lake, akawaambia wanafunzi wake, jamani, tusomeni elimu, tumewaachia vinyozi huko. Elimu ziko saluni, na wallahi hata saluni zetu hizi zina elimu nyingi. Mimi naendaga saluni kunyoa nywele, basi nasikia watu wanatoa fatwa pale. Ndio nawaambia kuna fatwa na fyatwa, vitu viwili tofauti. Kuna nini? Kuna nyingine wanajua hii fatwa, lakini nyingine hii fyatwa. Inshallah. Kwa hiyo Sheikh Suleimani, kuongopa si vizuri, na yule aliyopokea pale pia ana wakati wa kufanya research. Mwanangu nilikuwa mmoja, ilikuwa pia Hamza, ilikuwa na tayarisha darasa hii hapa, ana mishkili yake anataka kuniuliza, naambia usiniulize mpaka nikae hapa masaa yangu 2.5 ndio uniulize. Masaa 2.5 napitia hichi ninachotaka kuja kukisema hapa. Hizo hizo aya 4 tu nilizosoma hapa nimezipitia mara masaa 2 aya 4, lakini kwa sababu najua hapa nyinyi mtaondoka nazo na najiridhisha, na kuna vingine hata sikuvitaja. Sawa sawa, nimekatakata kisa jamani, tena nakuja na tahadhari. Jamaa, mnaweza kusikia kisa hichi, kiacheni hicho hichi. Ile ni faida ya kukaa masaa 2, na sio kama masaa 2.5 pale nilipokaa nilikuwa sijui, kwa sababu nilisomeshwa. Sasa najiridhisha tena, najiridhisha tena. Baada ya masaa 2.5 mwambia Khalid twende darasani. Ndio inavyotakiwa, ndio ilmu ilivyo. Lakini kurupuka kwamba nimekaa maskani mimi natoa vitu, acha, utapata dhambi na utawapoteza watu. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad ndefu, naogopa wakati wake hamna, inshallah tutaianza kesho. Anaelezea umma huu wa hivi sasa, kuna watu watakuja watajibu kabla wa kuulizwa. Zamani anasema Mtume anawaambia maswahaba, nyinyi hivi sasa hamsemi ila baada ya kuulizwa.
Lakini watakuja watu watajibu kabla ya, ndio sisi.